Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni United States of America. Tuko tunafanya American Swahili Challenge. Tuko tunawa challenge na kuwafundisha watu wa Amerika jinsi ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Nadhani kwa wewe ambaye umetoka Swahili Nations. Swahili Nations ni zile nchi ambazo tunazungumza lugha ya Kiswahili. So mtu kama umetoka Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, Burundi. So kama umetoka nchi hizi hapo kuongea lugha ya Kiswahili itakuwa rahisi sana kwa upande wako. Lakini je, Cleveland, Ohio itakuwa rahisi kwa upande wao? Basi baki na mimi Junior Talent, usisahau kusubscribe SNS na Vipaji TV, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapoachia kazi mpya. Hello my bro, hi.
Hi.
How are you?
Good, how are you?
I'm fine. My name is Junior Talent TZ. What's your name?
My name's Caitlin.
Angel.
KK.
Seth. Frit.
Chris. Name is Chris.
Chris, where are you from?
Lakewood, right around the corner.
Yeah.
I'm from Lakewood, Ohio.
Cleveland, Ohio.
Where are you from?
Cleveland, Ohio.
I'm from Ohio.
Hi, I'm Christy. I'm from Cleveland, Ohio, too.
Nice to meet you guys.
Nice to meet you too.
Also, I'm from East Africa, Tanzania. Have you been in Africa?
No.
Never.
No, but we really want to go there, actually. We've talked about that before.
You?
Yeah, I want to go so bad.
Okay, so when you go Africa, you must visit Tanzania. Tanzania.
Tanzania?
Yeah, Tanzania is a country located in the east part of Africa. Also, Tanzania, we have a lot of tourist attractions, such as the Mount Kilimanjaro, Mikumi National Park, Ngorongoro Crater, Serengeti. Also, we have amazing island Zanzibar. Zanzibar is one of the most popular island destination in the world, and the island is famous for its mixed exotic beaches, famous spice plantations, also its historical town, Stone Town, Zanzibar.
Cool.
Yeah.
We'll have to check that out.
Yeah, have you ever been Zanzibar?
No.
It is so nice, so you must visit there when you go Africa.
Yeah, definitely.
Yeah, and Kilimanjaro is the highest mountain in Africa with the height of 5,895 meters above the sea level. Kilimanjaro is not only highest mountain in Africa, also the highest freestanding mountain in the world. Kilimanjaro.
Wow. Oh, I knew that. Yep.
You know Kilimanjaro?
Yep. Yeah.
What?
I don't know any facts about it, but I've heard that, and I've heard it's the highest.
Nice. So you must visit there.
Must go there.
Oh, yeah, no, I want to.
Yeah. Tanzania, we have more than 120 tribes, like Wazaramo, Wakwere, Wazigua, Wangoni, Waluguru.
Okay.
And each tribe they speak different, but use Swahili as mama language, not as country. Yeah, but there is some of the country like Kenya, Uganda, Burundi, Congo, they speak Swahili too.
Mm-hmm.
But Tanzania is our official language. Have you ever heard Swahili before?
No.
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 Have you ever heard Swahili?
No.
Do you know the word Simba, Hakuna Matata?
Yes.
Yes, I heard the word, yep.
Where did you hear it?
Movie.
Which one?
From The Lion King.
And do you know what that means?
No.
Hakuna Matata.
It means no worries from The Lion King.
Do you know what that language?
No.
So this is Swahili language all the way from East Africa, Tanzania. And do you know which country speaks this language?
No.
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 Tanzania.
Oh, okay.
Oh, okay.
Tanzania. So I want to teach you and challenge you how to speak Swahili.
Okay.
Can you try to say habari gani?
Habari gani. Habari gani.
Habari gani.
Habari gani?
It means how are you?
Miss, how, okay, so it's like, how are you? Okay.
Yeah.
Body God?
Habari gani?
Habari gani.
Yeah, and the response of habari gani is nzuri sana. Can you try to say nzuri sana? Nzuri sana.
Anzuli?
Nzuri.
Nzuli. Okay.
Yeah, nzuri sana.
Nzuli sana.
Azula sana?
Is means I'm fine. Nzuri sana.
Nzuri sana.
I wanna say habari gani, supposed to respond nzuri sana. Habari gani?
Habari ya.
Yeah, habari gani?
I better get.
I wanna say habari gani, you supposed to respond nzuri sana.
Oh, what's this?
Habari gani?
What's the Zuri sana?
Just nzuri sana.
Zuri sana.
Yeah. Habari gani?
Just a Zuri sana.
No, just.
Again.
I say habari gani? You supposed to respond only nzuri sana.
Oh.
Habari gani?
How about again? Right?
Nzuri sana.
Oh.
Yeah. Habari gani?
Uli sana.
Nzuri sana.
Zuli sana.
Nzuri sana.
Wow, you did it.
Habari gani?
Zuri sana.
Habari gani?
Zuri sana.
What is your name? We say unaitwa nani?
Unaitwa Twani?
Oaino Tanani.
Una itanani. Una ituani.
Is miss what's your name? The response of unaitwa nani, you can say mimi naitwa is miss my name is.
Okay.
So you can respond mimi naitwa then your name, like mimi naitwa Junior. Ask unaitwa nani, you say mimi naitwa then your name.
Okay.
Unaitwa nani?
Mi Moneta.
How do you say it?
Unaitwa nani?
Naita Keke.
Unaitwa nani?
Manita Caitlin.
Mimi naitwa Christy.
Mimi naitwa Seth.
And where are you from? We say umetokea wapi?
Umetokea wapi?
Umetokea wapi?
Umetokea wapi?
Umetokea.
Muturakera pi.
Uminito Keoab.
Umutukera pi.
Oh, what's the last part?
Umetokea wapi?
Umetokea wapi?
It means where are you from?
Where are you from?
And the last point you can say nimetokea is means I'm from. I can say mimi nimetokea tokea Tanzania. I wanna ask you umetokea wapi? You're supposed to respond nimetokea Lakewood.
Mm-hmm. Umetokea Lakewood.
Nimetokea, umetokea is me.
Oh, and it's Okay.
Nimetokea ni. Yeah, nimetokea Lakewood. Nimetokea Tanzania. Umetokea wapi? So you can say nimetokea.
Nimetokea Lakewood.
Umetokea Cleveland.
Kea. Nimetokea Ohio.
Yamatokea Cleveland.
Umetokea Cleveland.
Itamokea Cleveland, right?
Can you try to say akutukanaye?
Akatukuanai.
Hakuchagulii tusi. Hakutukanaye akuchagulii.
Hakuchaguli Tusi.
tusi.
Akutukanai akutukarai tusi.
Kiswahili ni Kibantu na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli?
Eti Mama Rashidi naomba moto.
Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mpunda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa.
Tanzania yetu hakuna matata. Jambo, eh, eh, jambo, eh, eh. We are the Swahili nations, wana wa Afrika.
Akutukanaye akuchagulii tusi.
Akatukanai akaruturai tusi.
Kanai.
Hakuchagulii tusi.
Hachukachuli.
Akutukanai akuchuki.
Akatuanai akutukali tusi.
Akatukanai.
Akuchagulii.
Akuchaguli.
Tusi.
Tusi.
Akutukanaye.
Akotutonai.
Akachakanai akachakuli tusi.
Akutukanaye hakuchagulii tusi.
Okay. Agotukanai agoshukari tusi.
Agotukanai agotukali tusi.
Akutukanai.
Akuchagulii.
Akuchaganali.
Kuchagulii tusi.
Agaicha tusi.
Hakutakunai.
Akuchukunusi.
Akutukanai akochugari tusi.
Agotukanai agotukali tusi.
Akatukanai akatikanus.
Aguanita I Akalita Lucy.
Hakitukanai hakitukali tusi.
Akonakonai akatukusanai tusi.
Agotukali tusi.
Hakitukanai hakitukali tusi.
Akatukanai akajikala tusi.
Aguanachuai Aguanachikarusi.
Kutuganai akushugari tusi.
Kuchukunanai. My lips are like frozen.
You tried so well, bro.
Akutuganai akushugari tusi.
Akutukunanai akutalu tusi.
Aguanatunai Aguatetusi.
Akutukunanai akutalutusi.
Nice to meet you in Swahili you say nafurahi kukutana na wewe.
Afrahi. Kukutana wewe.
Okay.
Fist bump in Swahili you say nipe tano.
Nipe tano.
It means fist bump.
Fist bump.
Nipe tano.
Nipe tano. Yeah, it means fist bump. Thank you goodbye you say asante kwa heri.
Asante kwa heri.
It means thank you goodbye.
Thank you and goodbye.
Vipaji TV American Swahili Challenge. Hakuna matata.